Kundi ya 16 bora imetoka na Burkinabe anakutana na Mali. Hii ni vita Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra. Golikipa yuko pale na kama Aziz Ki akitokea naye akianza basi kuna vita vikali sana hapo. Performance zao wote wameonyesha performance nzuri, ukiacha timu zao kuingia huko. Kwako wewe itakuwa mchezo wa aina gani? Lakini pia hawa watu wawili wakikutana pale itakuwa ni furaha kiasi gani au huzuni kiasi gani?
Mi naenda kuweka kama record breaker kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kufuatilia soka la Tanzania, nimeona wachezaji wawili kutoka mataifa tofauti ambao wanacheza katika ardhi yetu wakifika katika hatua ya 16 bora ya michuano ya AFCON, yani ya michuano ya Afrika, ya mataifa barani Afrika. This is a record breaker kwangu tangu nianze kufuatilia soka. Inawezekana huko nyuma iliwahi kuandikwa, ila tangu nianze kufuatilia soka hii ni moja jambo la kwanza ambalo nimeliona kwamba wachezaji wawili kutoka Tanzania wanakutana katika hatua ya 16 bora. Kwanza lazima tupongeze vilabu vyetu, vimejua namna gani ya kufanya usajili. Na sio wachezaji, ni wachezaji watatu hapo. Baka amebaki, Baka DRC Congo, Henock Inonga Baka amebaki, Djigui Diarra pamoja na Aziz Ki. Ukienda kwenye mechi ya kwanza, mimi naona ni mechi bora sana kwa timu zote mbili. Inawezekana ikawa ni kitu ambacho kipo kwamba Mali has the better squad compared to Burkinabe, ila cha kwanza ni performance bora ambayo ameonyesha Djigui Diarra. Mechi tatu, clean sheet mbili. Amekuwa muhimili mkubwa sana katika safu ya ulinzi ya Mali. Amekuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa mfano game ya jana ya Namibia amefanya saves zisizopungua tatu ambazo zingeweza kuzamisha jahazi ya Mali. Kwa hiyo kuweza kupata nafasi ya kuwa goalkeeper na moja ya timu ya taifa, timu kama Mali ambao katika kikosi kile ambacho walianza jana na wachezaji wawili tu ambao wanacheza Afrika, Dieng ambaye anacheza Al Ahly pamoja na yeye Djigui Diarra ambaye anacheza Young Africans. Hii ni record breaker. Ukienda kwenye mechi, it's gonna be a good match kwa watazamaji wachezaji wawili ambao wanacheza katika ligi yetu, wachezaji ambao wamekuwa muhimili mkubwa katika ligi yetu, wachezaji ambao wamekuwa katika quality bora. Ukimtazama Aziz Ki hadi hivi sasa ni mchezaji ambaye anaongoza kwenye numbers, yani mchezaji ambaye amefunga magoli mengi ni Aziz Ki hadi hivi sasa. Ni mchezaji ambaye kwenye kikosi cha Young Africans amekuwa bora this season. Kwa kwangu it's a match to watch, a match kuweza kujua ni nani ambaye anafika katika hatua ya quarter final. Another history to be made. Kuna timu moja ambayo mchezaji wake anatoka Tanzania anaenda kucheza quarter finals. That's a wow, inawezekana akatengeneza record kubwa sana. Kwa hiyo kwangu hii ni record, hii ni nafasi ya wachezaji pia kujiuza. Nilizungumza na wewe kwamba I believe hakuna changamoto ambayo wanakutana nayo Young Africans kama kipindi hichi, kujua namna gani ambavyo wanaweza kumbakiza mtu kama Aziz Ki, kujua namna gani ambavyo wanaweza kumbakiza mtu kama Djigui Diarra kulingana na performance ambayo ameionyesha. Unajua kule kuna scout aina mbalimbali. Inawezekana baada ya tournament kashangaa kuna offers zinajitokeza, na I bet nacheza kamari hapa. Kuna wachezaji ambao mimi naamini kabisa inawezekana ikawa ngumu sana kwa Young Africans kubakiza. Na muongeza pia Baka, Ibrahim Bacca.
Sasa kama Yanga anaenda kuvurugika hivi.
No, sio kuvurugika. Ukiuza manake unajua kufanya scouting. Unajua unapouza manake umejua namna gani ya kuchagua. Waswahili wana kauli yao nzuri sana. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa kama unauza wachezaji takriban watatu baada ya AFCON, manake you're good at doing scouting. Wewe ni bora sana katika kuchagua wachezaji gani ambao unawahitaji. Wewe jicho lako ni bora sana kujua ni talent gani. Na unapouza kwanza unapata fedha. Fedha hizo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kufanya usajili wa wachezaji wengine au kuboresha squad yako ambayo uko nayo. Kwa kwangu bado naamini katika ubora na quality ambao wako nayo hivi vilabu viwili ambavyo vipo na katika uwezo wa wachezaji wote ambao wamecheza katika michuano hii ya AFCON.
Tumalize na hili. Kuna baadhi ya mashabiki ambao tunazungumza nao huko wadau wa soka nakwambia kwamba nchi mbalimbali AFCON zimepeleka watu wao wa kushangilia, lakini Tanzania haijawa hivyo kwa sababu wamewachukua tu watu maarufu na kama mashabiki ni wawili tu, Kisugu pamoja na yule wa Yanga Makame. Unahisi hiyo nalo labda wangeondoka na mashabiki ingewasaidia wao kuongeza morali zaidi Taifa Stars?
Mchezaji wa 12 ni muhimu, ila mchezaji wa 12 hana umuhimu wote kama kiwanjani hutafanya kile ambacho anakitaka. Cote d'Ivoire amekuwa na mashabiki zaidi ya timu yote katika AFCON. Kwenye group stage amepoteza mechi tatu, mechi mbili.
Kwa inawezekana ukawa na mashabiki ila kiwanjani kile utakachokifanya kisizae matunda. Kwa mimi swala la mashabiki, mbona watu wanajisafirisha, kwa nini upelekwe? Kama wewe ni shabiki wa timu yako, if Taifa Stars is your team, jilipie ticket nenda kwa Divanka washangilie. Kwa nini usubiri upelekwe? Sasa kama ni uchumi, tubaki kwenye TV kama sisi tulivyobaki, tukaangalia kwenye TV, tukapiga makofi, status ikawa sehemu yetu ya kushangilia.
Nikushukuru sana.
Asante.